Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kule.
Umefikiria kuwa kama na watoto wangapi katika plan?
So far na watoto watatu, japokuwa naweza nikawa na watoto wanne kwa sababu na mtoto wangu mmoja alikuwa MWANZA. Mama yake hakunipaga.
Eh?
Na mtoto mwingine MWANZA, sio mama yake hajanipaga.
Aliletwa hapa kwa mkoa mkoa? Hawajaja huyo.
Hapana. Zamani kidogo.
Naam, ebane, hivyo ulikuwa unafahamu kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, up to now ana watoto wanne. Najua ulikuwa ufahamu. Tukimtoa yule ambaye right now yuko tumboni, namzungumzia yule ambaye anategemea kuzaliwa mwezi mmoja hivi baadaye, yuko kwenye tumbo la Tanasha Donna Oketch Odho kutoka huko nchini Kenya. Ana watoto wanne, wawili amezaa na Zari the Boss Lady, hapa namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Pia yule mmoja ambaye alizaa na Hamisa Mobetto, hapa namzungumzia D Dylan. Ana mwingine wanne ambaye ndiye mtoto wake wa kwanza. Ye mwenyewe kwa mdomo wake amekiri hilo. Nitakuwekea hapa umtazame na umsikilize kwa makini kabisa Diamond Platnumz akifunguka maneno hayo ambayo pengine watu wengi sana walikuwa wayafahamu. Ye mwenyewe kwa mdomo wake amefunguka hayo. Cause ningeongea mimi Middle Simba, kuna baadhi ya watu wangeanza kusema Middle Simba bana we mbea mbea sana. So nitakuwekea hapa Diamond Platnumz umsikilize kwa masikio yako mawili na kwa macho yako mawili uone kile ambacho ataenda ukiongea kuhusiana na huyo mtoto wa nne ambaye ndiye mtoto wake wa kwanza. And right now mpaka muda huu ambao nakwambia, inatakiwa awe na miaka kama 9 hivi kama sio 8. Cause alikwichi kwichi kwichi na niliu. Mwanadada mmoja kutoka huko jijini MWANZA, ilikuwa mwaka 2010, walienda kwenye tamasha moja huko MWANZA na aliunganishiwa na Lina. Lina ndiye mtu ambaye alimuunganishia Diamond Platnumz na mrembo huyo, then Diamond akafunga goli, hakupiga besela wala kutoa nje, alipiga goli likaingia ndani kabisa na mtoto akapatikana, lakini amekuwa kinyimwanyimwa sana huyo mtoto. Hebu naomba nisiongee sana, msikilize hapa mwanzo mwenga, then mimi nitarudi, cause nikiongea sana kuna baadhi ya watu watasema kwamba Middle Simba we muongo bana, ana mtoto wala nini. So msikilize hapa mwanzo mwisho Diamond Platnumz, then nitarudi.
Asante sana, ni tabia.
Uzuri wa mwanamke sio urembo, tabia, kwa mujibu wa hiyo nyimbo.
Kwa hiyo lakini sio kwa nikuulize kimya kimya kidogo.
Sawa.
Yale maua unatumia?
Eh?
Maua yale unatumia? Sawa, mimi nafikiri kwa kuanzia watu watakuwa wamefurahi na wamesikia. Lakini mimi hii sasa ni personal question, ni swali langu binafsi.
Sasa
Zari, mtarudiana au ndo basi? Hiyo tunataka kujua kwanza.
itakuwa swali vibaya.
Mmeachana au hamjaachana?
Itakuwa muuliza swali vibaya pia.
Bado nimeuliza vibaya. Kiki sio kiki.
Uuliza vibaya pia.
Wale watoto wako wapi? Watoto wake wazaya wale wengine, wale watoto wako nyumbani kwako.
Watoto watu wanaishi pale nyumbani. Watu wanaishi pale nyumbani. Mimi nilinunua ile nyumba kwa sababu nilijua walipokuwa na mimba ya pili nikajua sasa ina maana inakuwa ni family kabisa. Na kuna mtoto wangu wa pili na singependa kuwa tena na kuwa na pa kupanga panga, nikaona tafuta sehemu ninunue ataka pale. Watoto na nini, kwa watoto wangu wanasoma wote wanakaa kule. Yeah.
Umefikiria kuwa kama na watoto wangapi katika plan?
So far na watoto watatu, japokuwa naweza nikawa na watoto wanne kwa sababu na mtoto wangu mmoja alikuwa MWANZA. Mama yake hakunipaga.
Eh?
Na mtoto mwingine MWANZA, sio mama yake hajanipaga.
Aliletwa hapa kwa mkoa mkoa? Hawajaja huyo.
Hapana. Zamani kidogo mama yake nafikiri sasa kipindi kile ndo naanza na Wema.
Anaitwa nani mamake?
Kwa naitwa si nani nimesahau.
Alikuwa
Jina yake nimesahau.
mtoto wako anaitwa nani huyo wanne?
Hata sikuambiwa jina. So nitakiwa nionane naye, lakini mama yake nadhani yeye alipata hasira akanikwepesha.
Kwa hiyo baada ya watu wanne basi.
Kuna mimi imani yangu inaniambia na watoto wanne, japokuwa nafahamika na watoto watatu. Mtoto wangu mwingine nikawa najaribu kumrequest, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wenzangu pia walikuwa wanajua na kwa wananiambia, nikawa nampigia mama mtu akawataki, sijui kwa sababu gani, mimi sielewi. Hata kuna siku nilikutana naye, nilikuwa niko MWANZA, nikamwambia basi mlete mwanangu muone. Nikamwambia amepelekwa Japan sijui na bibi yake. Kuna vitu vingi sana. Sasa sielewi.
Mtoto wako kapelekwa Japani?
Kwa ndo natakiwa awe first, yani awe first born wangu. Natakiwa sasa hivi ana miaka kama 7.
Aise?
Sasa mama yake mwenyewe sielewi, kuna kwa sababu nilimjua kupitia Lina, huyo mwanamke.
Kupitia Lina huyu mwimbaji?
Lina Tunaenda kwenye tamasha moja hivi. Tukakutana kitambo 2010 nafikiri.
Kitambo kidogo hii eh?
10 nafikiri tukakutana nini, basi akafanyika mambo ya faragha.
Ehe.
Ilipofanyika, rudi huku nini?
Wewe toka umetoka TCRA sasa hivi unajua mambo ya siri siri. Maana toka umetoka BASATA TCRA naona eti ikafanyika mambo ya faragha.
Faragha.
Hivyo na wewe maneno kweli na wewe.
Sasa kipindi hichi unajua kinataka hekima za maongezi mjomba. Kwa hiyo baada ya hapo akanambia ana mjamzito sawa, nikaanza kufanya huduma zangu, kaenda kule sasa tena ndo kuna Hamad bin Vuni, nikakutana Biwema, kukutana Biwema tena na mimi tena nikapagawa. Pagawa ikabidi sasa mahusiano yangu nadhani kule yakuwa mazuri. Usielewa.
Kwa hiyo kumbe wewe na wewe machimbuko ni samaki.
Zamani.
Samaki yani MWANZA.
Sio MWANZA, yani nilipokuwa mimi sikuwa niko Dar, yule mwanamke alikuwa anakaa MWANZA. Kwa maana huko nikakutana na Wema, kwa sababu nilikuwa naishi huko. Nilipokutana na Wema nini, lakini mimi kunifanya nisimamishe mambo yangu, huduma zangu kule. Na yeye nilimwambia pia bwana, mimi nafikiri na mtoto, mwambie hivyo. Sasa nilipotoka kuna kipindi nikaa nimeenda MWANZA nikakutana naye. Nilipokutana naye nikamwambia bwana, sasa mbona kwanza nilipoona niko na Wema alinikatia line kabisa. Nilikuwa nikimpiga simu simpati na nini. Najua kabisa akawa amemind, kaona ha, yani kuona unajua tena.
Lazima kimtindo.
Na mimi ndo kwanza nilikuwa nimeanza tu mjomba hapo.
Naye pia ni mzuri huyo dada huko kwa sura.
Of course. Of course. Mimi nilikuwa ndo nimeanza mjomba, na unajua mtu ukianza tena ushasugua sana benchi, ushawaona sana kwenye TV, unaona nishaona kwenye TV tu gapi, unajua hiyo. Kwa hiyo nikawa nikimcheki nini tena, akawa amenunia simu anapokea mara nini. Sasa kaenda paka akajifungua. Kujifungua akanifuata bwana mmoja anaitwa Hamza. Sijui utakuwa unamfahamu Hamza. Akaniambia bwana, unajua bwana kama fulani fulani na mtoto wako tayari. Sasa naomba mimi nikipiga simu apokee basi mpigie, basi tulikuwa tunampigia mara apokee. Akanifuata Lina pia, akaniambia Lina, akaniambia bwana fulani namba yake sina.
Namba yake hapa unayo hapa.
Akanifuata Lina pia akaniambia bwana fulani kishajifunga na mtoto wako. Huko na huko mimi ikabidi nikaruka MWANZA. Kuruka MWANZA nikakutana naye, tukawa tuko hotelini. Sasa mimi nilipomwangalia jua sisi kidogo tuna kwenye taaluma hizi mambo tunajua kabisa kama huyu kajifungua au hajajifungua. Bwana kwa makini. Sina mtoto na nini, nikamwambia hapana, wewe umejifungua. Kufanya ukaguzi wangu nikakuta kule kajifungua. Nikamwambia sasa unaficha nini? Akaniambia ukweli mwanangu uko wapi? Akasema mwanangu uko nyumbani. Nikamwambia sasa kwani hujashindwa kuja naye? Akaniambia na umefana naye sana nini na nini. Akasema basi kukicha mimi naenda kumfuata. Kupokucha asubuhi yule binti mimi akanachia simu, akanachia na vocha yake, akamwambia naenda kumfuata mtoto. Akaenda kumfuata mtoto. Sasa mimi muda wangu wa airport kwa umefika, afu kipindi hicho mfukoni mambo te, kwa nikiachwa na ndege tena hapo kurenew.
Msala wake ukachimba.
Hivi basi mimi nivikabidhishe reception, nika ndege. Kwa ndege sasa nimerudi kuna mpigia simu, simu yangu hapokei. Yaani kila kitu simu ile sana. Namwambia Lina vipi mbona ananizingua shoga yako?
Kwa hiyo kumbe Lina anajua mambo yako mengi sana ya nyuma.
Ndege wawili ruka pamoja mjomba.
Anajua sana yule.
Hamna hiyo story anaijua, hata Hamza anaijua. Kuna watoto wengi nafikiri wanajua, wasanii wengi wanajua.
Wewe Diamond unavyomuona Lina mzuri sio mzuri?
Of course Lina ni mzuri.
Kwa nini hakuwa Lina kipindi kile? Kwa sababu naona alikuwa yuko single.
Hamna, alikuwa na mahusiano yake.
Alikuwa tayari na mahusiano.
Yeah, alikuwa na mahusiano.
Okay. Sawa, mimi nafikiri kama kuna ambalo tumebakisha ambalo kwa sababu inawezekana sijauliza maswali yote ambayo vijana wanataka kuuliza, lakini kama unafikiri kuna kitu tumepunguza na kuna jambo ambalo unaona ni muhimu sana likaenda, nafikiri hiki kiti umekitumia vizuri na umekitawala vizuri na unajiamini. Mimi nikafikiri kweli ulivyoniambia mjomba, mimi nina uwezo ukaa kwenye hicho kiti, nikajua unazingua.
Naam.
Si unajua tena mastaa.
Jomba, mimi sina mashaka.
Kumbe kaniambia mimi nina uwezo mjomba ukaa kwenye hicho kiti. Kama kuna cha ziada ambacho unaona kweli muhimu, ili pia mimi nisipate maneno kwa sababu na Mpoto hajatendea haki, tunaweza tukazungumza ukawaambia.
Sawa. Mimi niwaambie tu vijana wenzangu, maisha yalivyo, kila maisha, hakuna maisha yalikuwa ni mepesi, kila kitu kina ugumu. Na watu wasizani unapokuwa mtu fulani ndio kuna wepesi ndio ugumu unaongezeka. Na hakuna kilichokuwa rahisi. Hata usiku lazima kiza kiingie ndio nyota zionekane. Na ukiona kiza kinatanda sana unajua karibu kuna pambazuka. Kwa kitokea matatizo usiogope, ndio changamoto zenyewe. Lazima, yani imeandikwa lazima iwe ngumu ili wawe nayo wachache. Kwa usikubali kuwa katika grupu wale wengi wanaokubali kufeli. Kuwa grupu katika watu ambao wachache wanaopambana mpaka kufanikiwa. Kila kitu kinawezekana. Na hakuna maendeleo pasipo kufanya kazi. Mimi nafanya sana kazi. Watakwambia Freemason, watakwambia sini. Mimi nafanya kazi kikweli kweli. Ikija kwenye vitu vingine, mimi ni mwanadamu, siwezi kupatia siku zote. Na ndio maana mara nyingi nasemaga bwana, ukiona sema nimekukwaza nivumilie, ila mimi ni binadamu kama wewe. So na tabia zangu na unaona ubaya wangu na uzuri wangu, ila ikifika kwenye kazi hodari kweli kweli, nafanya kazi kweli kweli. Wewe mwenyewe ukikaa nyumbani na jamaa analala saa ngapi? Nafanya vitu vingi na record label, mimi mwenyewe ni msanii, ni wasanii 7 ambao nahakikisha watu wafanye vizuri, sijui Wasafi.com na Diamond Karanga na TV na nafungua na radio, vyote mimi ndo mkurugenzi na mimi ndo nafikiria usiku kucha sometime hapa tufanye hivi, tufanye hivi na hivi. Kwa maana kuviendesha kwenye kulinda amana yako au mali yako lazima uwe Macho, la sivyo inaweza vikapotea. Na ndio maana wengi wanaanzaga vitu afu vinafulia. Ina maana kwa mtazamo mfupi tu, kama kazi ndio mkombozi wa maisha. Tufanye kazi sana, tuache kulalamika. Na kama kuna mtu anahisi kuna kitu inaweza kumsaidia, sisite anifuate ofisi yangu ya muziki WCB Sinza, au anifuate ofisi yangu ya Wasafi Media Mbezi. Nitachoweza kumsaidia nitamsaidia. Nakutana vijana wengi na mimi siangaligi mtu eti amesoma na elimu, hapana. Mimi mwenyewe sikuwa na elimu, sijasoma, mimi nimeisha form 4 na form 4 yenyewe mtihani mimi nimekula ada. Sheria kwa makini. Kweli kabisa mjomba, kama watu hawajui. Mimi tuna form 4 nimenunua kula ada, nimenunua simu. Lakini ukiangalia kiumakini nimepambana, nimefanya juhudi sana, nimetumia elimu yangu ya kimtaa. Kwa mimi kila mtu mwenye elimu ya kimtaa anaweza kufanya jambo fulani, haijalishi mpaka uwe professional. Kama una jambo lako ukija nitakusaidia. Kama una jambo unahisi kwa mjomba.
Bana, hivyo ndo kuliendanga baada ya kufukua huku na huku. Hiyo ndo habari ambayo tumeipata kuhusu mtoto huyo ambaye inadaiwa kwamba ni wa Diamond Platnumz. So inatakiwa ujue ana watoto wanne. Huyo ambaye atazaliwa atakuwa mtoto wa tano, japo huyo hatumfahamu watu wengi sana. So inatakiwa ujue kwamba ana mtoto mkubwa tu, japo amenyimwa na vitu kama hivyo, that's why hajataka kumweka hadharani. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini. Unahisi nani mwenye makosa kati ya Diamond Platnumz na mama wa mtoto? Je, ni Diamond ana makosa au mama wa mtoto kumnyima au kumbania mtoto Diamond Platnumz ndiye ana makosa? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba, ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.